Sana wawezeshaji, meza kuu na washiriki wote wajasiriamali. Wajasiriamali tunaweza? Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Khalid Ramadhani, ni meneja biashara CRDB tawi la Masasi. Nimeambatana na mwenzangu hapa anaitwa Haji Salum Mahege, yeye ni afisa biashara na maendeleo CRDB tawi la Masasi. Tunawaomba radhi kwanza, tumechelewa kidogo, lakini si mbaya kwa sababu masomo mengine yalikuwa yanafanyaje, yanaendelea, na hata hapa tutaongea kidogo. Baada ya hapo tutawaacha muendelee na masomo. Nafikiri nimeeleweka. Ya, sisi kama benki, nyinyi ni wadau wetu wakubwa sana. Anasema benki ni wateja na wateja si ndio nyinyi? Kwa hiyo tukasema tutumie fursa hii tuje tuongee mawili matatu. Yawezekana kuna sintofahamu ya hili au lile, lakini tunapokuwa hivi uso kwa uso, basi tunapata muda wa kuondoa hizo changamoto. Sisi kama CRDB tuna product nyingi. Nikisema product inamaanisha aina ama vitu ambavyo unaweza wewe ukavitumia ukafaidika navyo kupitia benki. Kwa hiyo atakuja kuvielezea mwenzangu kimoja baada ya kingine, hasa vile ambavyo vinawagusa nyie moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri atagusa mambo ya akaunti, mahitaji ya kwenye akaunti, lakini vile vile atagusa mambo ya mikopo, lakini vile vile atagusa akaunti za vikundi, lakini vile vile atagusa faida za kufanya saving.
Jasiriamali tunaweza. Asanteni sana meza kuu na wajasiriamali. Shikamoni. Naamini wasiostahili pia wameitika, sio mbaya. Kimsingi nimeshatambulishwa, naitwa Haji Salum Mahege, afisa maendeleo ya biashara, na nitaenda moja kwa moja kwenye hoja ambazo natakiwa nizielezee. Labda nianze kwa utangulizi, na hivi haifiki. Nianze kwa utangulizi. Benki tunatoa huduma nyingi, na huduma zote za benki ni kwa ajili ya wateja, ambapo nyinyi mnaweza mkawa wateja kwenye hizo huduma zote. Lakini pia zipo huduma ambazo moja kwa moja zitawahusu ninyi kutokana na vile ambavyo mnavifanya. Kwa hiyo akaunti ya kwanza kabisa ni akaunti ya akiba. Hii akaunti inakupa uwezo wa wewe kufanya chochote, aidha kutoa au kuweka wakati wowote, na una uwezo wa kuimiliki kwenye simu yako, una uwezo wa kuimiliki kwa kuwa na kadi, na una uwezo wa kuimiliki kwa kupata huduma ndani. Hii wengi mnaijua na wengi nadhani mtakuwa nayo. Kwa wale ambao hawana, vielelezo ni vichache sana. Kitambulisho chako, vile vinavyotambulika vile, cha kupiga kura, leseni ya udereva, kitambulisho cha utaifa au passport ya kusafiria. Cha utaifa na cha kupiga kura ndio wengi tunavyo, chenyewe kimojawapo kati ya hivyo, picha mbili na kianzio kisichopungua 20,000. Ila kianzio hiki kinaweza kikashuka kikawa hata 10,000, inategemea na hali yako hapo ambapo tutakukuta. Sasa tukasema tunafungua hapa leo, watu hawajajiandaa kuwa na 20,000, 10,000 inafungua bure kabisa. Hiyo ni ngumu, kwa sababu lengo la kufungua akaunti inabidi iwekewe pesa, kwa hiyo inafunguka kwa kuwekewa pesa.